Naitwa Mike Makarina. Leo hii nimekuja mbele ya Wakenya nikiwa na furaha kubwa sana kwa sababu vile Uhuru serikali yake imetufanyia kazi na imepea watoto wetu wengi sana kazi. Kwa hivyo ya kwanza kabisa nashukuru President Uhuru Muigai Kenyatta kwa vile ametusaidia na amesaidia familia yetu. Lakini leo hii nakuja kumwomba ombi moja tu. Kuna mtoto yetu umekaa ukimsifu, lakini kazi yake haujapata mtu wa kukupea intelligence. Munya hakuna kazi anafanyia mwananchi wa kawaida. Munya ni mtu wa kivuri, ni mtu wa maringo. Akiwa karibu na wewe bwana rais, anajifanya mtu mzuri. Akiwa karibu na wewe anakuelezea uongo uongo, na ndio unaona Mheshimiwa Rais, hapa Meru tulimkataa Munya kwa sababu ya kivuri yake. Mheshimiwa Rais, Munya asikuaibishe kwa kazi zake za uongo, kwa sababu saa hii mkulima wa majani, mkulima wa miraa analia. Mheshimiwa Rais, wakati hata hapo kulikuwa na Kiunjuri, ulikuwa unapea wakulima wa miraa 1 billion kila mwaka. Siku hizi hata ionekani ilienda wapi. Munya alikuja hapa akadanganya Wameru, akawaambia president amekataa pesa yao, alisema iende kwa Mwenge. Mwenge ni chama yake, ndiye anaitanga Mwenge. Mheshimiwa Rais, ile handi zote wewe umetupea kupitia kwa Munya zimekuwa ni shinda, na nataka kumuomba Raila Amolo Odinga, tumekuwa na wewe kwa miaka mingi sana. Munya hata kusaidia kupata kura yoyote hapa Meru. Ile kitu tunasema sisi kama Wameru, tunasema hivi, timu ile yote inasaidia Raila kupata kura zake. Kiraitu ukimuitiza viongozi, atakuletea viongozi kona zote za Meru na Kenya mzima. Nataka kesho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambia Munya akuletee viongozi. Hakuna MCA hata mmoja Munya anaweza kukuletea, hakuna MP hata mmoja Munya anaweza kuletea. Munya ni mtu hana kitu chochote, ni mtu hana maana, ni mtu wa Meru alichoka na yeye kwa sababu ya kivuli. Amekuja amedanganya wakulima hapa. Saa hii alidanganya wakulima atawaletea 100 per kilo. Saa hii 27, 31, wakulima wanaumia. Mheshimiwa Rais, toa huyu mtu wa kivuli, tuwekee mtu ambaye amesomea kazi ya agriculture. Munya ni lawyer, ni wakili, hajawahi simama kotini hata ashinde kesi moja. Sasa Mheshimiwa Rais, hii ni kishi, unatuletea shetani amesumbua watu mpaka mimi nimeamuka na mimi ni mtu wako. Na Mheshimiwa Rais, sisi tunakupenda 100%, lakini Munya anaenda kukuanguza juu ya hiyo kivuli. Anazunguka huku na magari ya serikali akidanganya ni rais amemtuma. Tuko na CS wawili, tuko na mtoto wetu hapa anaitwa Margaret Kobia. Margaret Kobia, tuko na PS Kaberia. Tukienda kwa ofisi zao watu wanapewa heshima. Margaret Kobia ni down to earth, ni mama ambaye kila mtu anamuongeleza, hata mimi mlemavu. Ofisi ya Munya huwezi enda kama wewe ukuwa wa PNU. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba kama huyu ni CS kweli, kama si wewe unamtuma, rudisha Munya ofisini kwake, akae kwa ofisi kama wale CS wengine. Na ningeomba Mheshimiwa Rais, CS wanaweza kuwa hawakuambii ukweli. Munya hana rafiki na CS yoyote. Munya hana urafiki na kiongozi yoyote wa Mount Kenya. Na Munya ni kateli ya UDA. Kenya Kwanza, Munya ako ndani. Ndio unaona anapiganiza wa Meru, anagonganiza wa Kikuyu. Hakuna mtu anategemea Munya amsaidie. Lakini Munya na wewe, kwa sababu tulikukataa hapa Meru, hata Raila hiyo kiti alikupea atapeana kwa wale watampea kura, hata kupea wewe mtu binafsi. Munya wanatembea yeye na Mpuru Aburi peke yao. Tigania East tuko na kura 70,000. Imenti wako na kura over 300,000. Igembe wako mbele yetu. Unapea Munya kiti akuletee kura gani? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kitu ile wewe unataka ni kura, sio Munya. Na Munya hatumtaki. Toka Meru, toka Isiolo, toka Marsabit, toka Garbatula, toka wapi, toka Mombasa, toka Kisumu, kuja kwa Munya akuambie yeye juu ni Minister of Agriculture kwake amepanda nini. Kama hutaweka mawe kwa mfuko ndio usiende na upepo, ndio mtajua Munya ni mtu bure, ni mtu ambaye hatutatambua Meru, ni mtu useless na hatumtaki Meru tena. Na kama Munya ndiye atakuja na magari ya serikali, kesho mimi ndio naenda kotini niambiwe ni wapi CS ana kampeni na magari ya serikali. Gari ya GK ifai ifanye kampeni, hata kama ni kampeni ya Raila. Sisi wenyewe tunajitolea na magari zetu. Hata yeye ni mwanaume anunue gari yake.
Apaki gari ya serikali na vitisho itaisha kutoka kesho kutwa. Asanteni. King'ang'i Keroyene, tuko hapo kwa King'ang'i.